Government and our development partners.
Serikali yenu na wabia wetu wa maendeleo watashuhudia ushirikiano wa pamoja kwa ajili ya miradi ya maendeleo, kutathmini na kuleta pamoja rasilimali chache ili kupunguza gharama za utendaji na kuimarisha utekelezaji.
Seeing more joint programs, more joint monitoring and evaluation, more pulling together of our scarce resources, Such a collaborative approach to the delivery of development assistance facilitates the true full meaning of the concept of delivering as one.
Ushirikiano kama huo utadhihirisha ukweli wa kufanya kazi kwa pamoja.
This support will focus on the key following areas: transformation of governance through policy reform, institutional capacity building, programs for human capital development in the education sector, water and sanitation, nutrition and hygiene, HIV and AIDS and gender, as well as social protection.
Usaidizi huu utalenga mambo muhimu kama utawala bora kupitia kubadilisha sera, uimarishaji wa taasisi, miradi ya kuimarisha utendaji katika sekta ya elimu, maji, huduma za kujisafi, lishe na usafi wa mazingira, suala la HIV na ukimwi na usalama wa kijamii, mikakati inayolenga kuimarisha mazingira ya biashara ili kubuni nafasi za kazi na huduma za kulinda mazingira na matumizi ya ardhi na ulinzi wa wananchi, miongoni mwa masuala mengine.
Targeted activities in the productive sectors aimed at improving the business environment, skills development, and promoting job creation, land management, security, amongst other things.
The preparations for this UNDAF.
Uandalizi wa mkakati wa UNDAF umefanywa kwa moyo wa ujumuishaji na ushirikiano na umepangwa kwa kuzingatia malengo ya muda na malengo ya mwaka 2030. Unashikiliwa na serikali ya Kenya na wadau. UNDAF ina furaha kwamba mkakati umetekelezwa kwa msingi wa utekelezaji wa pamoja.
UN Delivery as One Principles.